Wapendwa washarika, ifuatayo ni maelezo ya namna ya kuhuisha taarifa zako kwenye Kanzidata, yani database ya usharika. Kuna namna mbili ambazo tunaweza tukazitumia katika kuhuisha taarifa zetu kwenye Kanzidata. Namna ya kwanza ni kupitia kwenye tovuti kuu ya usharika, yani kkkktmsasani.or.tz. Ukiandika maneno hayo kwenye address bar, yani huku juu ambapo tunaandika anwani ya tovuti au anwani ya website, itatokea website ya usharika kama inavyoonekana, na kwa juu kulia kuna sehemu ambayo ukibofya, yani ukiklik, itakupeleka katika window au dirisha ambalo linaonyesha namna ya kuingia katika Kanzidata ya usharika wetu. Hapo utakuta kuna username pamoja na password na eneo la kulogin. Hii ni namna ya kwanza, lakini namna ya pili ni kwa kutumia link au kiunganishi ambacho kitakupeleka moja kwa moja kwenye dirisha la kuingia katika tovuti, na kiunganishi hiki tutakutumia kwa njia ama ya SMS kupitia push SMS ya usharika wetu au kwa njia ya WhatsApp. Na hii ni njia fupi na nyepesi zaidi, isipokuwa tunachohitaji ni tuwe na namba yako ya simu, hapo ndio tunaweza kukutumia. Sasa baada ya kubofya kiunganishi hiki au kupitia kwenye website kama nilivyoeleza mwanzo, utapata dirisha inaonekana kama ifuatavyo, ambapo kuna sehemu ya username. Katika username utaandika namba yako ya bahasha. Namba yako ya bahasha ndio jina lako la kuingilia, na password kwa hivi sasa utaandika neno kanisa. Tumetoa password inayofanana kwa wote, lakini baadaye utaweza kuibadilisha kama ambavyo nitaelekeza. Kwa baada ya kuandika namba ya bahasha na password, bofya login. Bofya login itakupeleka kwenye dashboard, yani muonekano wa Kanzidata katika akaunti yako. Ina features mbalimbali ambazo nitazipitia baadaye kwa haraka haraka. Lakini eneo moja muhimu ambalo tunataka mlifahamu kwa sababu ndio mtaanza kulitumia ni pale juu kulia kuna picha au image fulani utafanana na mtu, utabofya image hiyo. Ukishaibofya hiyo image itakupeleka katika kiwindo kidogo chenye maneno matatu, hello na namba inayofuata. Hii namba ni namba yako ya bahasha, alafu chini kuna profile na chini yake kuna logout. Kwa sasa utabofya kwenye profile. Bofya kwenye profile itakupeleka sasa katika mahali ambapo utaweza kufanya maboresho au mahuisho ya taarifa zako kama ambavyo inaonekana. Utahakikisha kama jina lako liko sahihi na kuweka vizuri, mwaka wako wa kuzaliwa utaweka vizuri, alafu na taarifa nyingine kama inavyoonekana, jinsia yako na mwenza, kama umeoa au kuolewa, utaweka taarifa zake kwa usahihi kabisa. Lakini kitu ambacho ni muhimu na ambacho ningependa nikisisitize ni taarifa zako za elimu na profession yako. Hizi tunazihitaji tuzipate kwa sababu zitaisaidia ofisi ya mchungaji katika kupanga mipango mbalimbali juu ya kuwasaidia wahitaji. Ni taarifa muhimu kweli kweli tunazihitaji, na hata katika masuala ya kadhaa ya ajira tunaweza tukiwa na database kujua watu wenye elimu fulani labda wanahitajika mahali fulani, sisi kama kanisa tunaweza tukawa ni kiunganishi cha kati ya washirika na huko kunakohitajika. Kwa hiyo tujazie kwa usahihi na uziwasilishe kama ambavyo inaonekana. Huduma za kiroho utajaza na kuziboresha kama umebatizwa, umepata kipaimara, na kama vile vile washiriki meza ya Bwana. Lakini hapo chini kuna sehemu ya imeandikwa browse. Hapo ni sehemu ya kubandika picha. Utahitaji kupata picha yako ambayo kwa kutumia kompyuta unaiattach kama inavyoonekana, lakini kama unatumia simu vile vile kutakuwa kuna button maalum kwa ajili ya kuwezesha kupiga picha kutumia simu yako kama unavyofanya selfie hivi. Kwa hiyo ita-attach picha yako then utaipata. Lakini kumbuka kubadilisha password nywila yako, kwa sababu kama nilivyosema wote tunao password kanisa.
Sasa ukishaingia hakikisha unaibadilisha uweke password ambayo unaifahamu wewe mwenyewe na utaikumbuka. Na ukishamaliza kuboresha utabofya wasilisha, na hapo taarifa zitakuwa zimefika katika kanzidata ya usharika kwa ajili ya matumizi ya usharika. Nilisema dashboard na vitu vingi, ni kwamba mfumo huu utakuwezesha wewe msharika kufuatilia matoleo yako ya sadaka za ahadi, jengo, kama ambavyo unatoa kila wiki zitakuwa updated kwenye database yetu. Lakini vile vile tutakuwa tukiweka somo la siku, somo la Jumapili na matangazo kadhaa kadri ambavyo ofisi ya usharika itaona yanafaa, ili wewe uweze kuwa unayapata huko uliko na kuyaona kupitia kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Tutakuwa tukiweka hata viunganishi, linki vya mahubiri na machapisho au maandishi mafupi mafupi ya mahubiri au mafundisho kadhaa ambayo yanatokea na matukio kadhaa ya kiusharika yatakuwa yakijazwa, utaweza kuyafuatilia. Kwa mfano kama tuna tukio la sikukuu ya mavuno, sikukuu ya Mikaeli na malaika wote na kadhalika, tutakuwa tuki update na unaweza kuyaona katika mfumo huu. Vile vile sambamba na mfumo kuna akaunti za mitandao ya kijamii kama YouTube, Twitter, Instagram na Facebook. Labda niongelee miwili, YouTube na Twitter, kwa sababu hii inatumika katika kitu tunaita monetization campaign ambayo na sisi kama usharika tumeingia humo katika kuwezesha kukuza kipato cha usharika wetu. Katika YouTube usharika wetu una account inayosomeka kama KKKT Msasani Parish. Unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika maneno hayo KKKT Msasani Parish na ukibonyeza enter, basi utapelekwa kwenye channel ya usharika wetu na utakuta kuna videos kadhaa. Sasa nachokitamani kutoka kwenu ni kwamba tuweze kusubscribe kwa wingi. Hadi hivi sasa ambao wamesha subscribe tuna wafuasi 505 ambao ni namba ndogo sana ukilinganisha na idadi ya washirika tulionao. Lakini tungetamani subscribe sio nyinyi tu washirika, bali tuweze kushirikisha na hata watu wengine waweze kusubscribe. Wakati tunavyokuwa tuna wafuasi wengi kwenye akaunti yetu, ndivyo ambavyo tunaweza tukapata kukusanya pesa nyingi kupitia katika mitandao. Kwa swala la subscribers ni muhimu, na lengo letu tufike angalau subscribers 2,000 kwa mwaka huu, na hii itatuweka katika nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya ile kampeni yetu ya monetization kupitia katika mitandao. Sambamba na YouTube, kuna mtandao wa Twitter. Twitter na wenyewe una monetization campaign, na tungetamani sasa tuwe tuna wafuasi wengi katika mtandao huu, na kwa kweli mtandao wa Twitter umekuwa ukikua siku hadi siku katika maeneo mengi. Tumeshuhudia taasisi kadhaa pamoja na serikali zikitumia Twitter katika kutoa taarifa zao na ujumbe kuwafikia walio wengi. Kwa tunatamani na nyinyi washirika muweze kuwa followers wa mtandao wa Twitter wa usharika, na tutakuwa tukitoa taarifa fupi, tukitoa video fupi fupi ambazo zitakuwa zikiwafikia nyinyi kwa haraka, lakini tukiwa na followers wengi vile vile tutafanya monetization campaign. Kwa hiyo niwaombe muweze kusubscribe kwa wingi. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tovuti yetu ya usharika na yenyewe iko kamili. Ni muhimu vile vile mkawa mkipitia mara kwa mara kwa sababu ni kiunganisho muhimu kati ya taarifa tunazoziweka kwenye tovuti pamoja na mfumo wetu wa Kanzidata. Tovuti yetu ni kkkkktmsasani.or.tz. Ukishaandika hiyo anwani katika address bar na kubonyeza enter, itatokea window yenye vitu tofauti tofauti. Kuna home page, kuna about au kuhusu. Kuhusu unatoa maelezo ya jumla kuhusiana na historia ya ushirika wetu pamoja na ulianza lini na unaendeleaje mpaka hivi sasa. Lakini kuna huduma, kuna mafundisho kadhaa na kuna sehemu ya kuchangia. Kuchangia ni kwa watu ambao wanataka labda wamependa kuchangia pesa katika ushirika wetu. Sasa ukibofya katika changia itakupeleka katika mahali ambapo utakuta kuna akaunti ya benki ya ushirika, pamoja na namba ya M-Pesa ambayo tunaitumika kwa ajili ya kukusanyia fedha. Hapo unaweza kutoa mchango wako. Baadaye tutai automate ili iweze kuwa inakwenda moja kwa moja, lakini hivi sasa unaweza ukapata tu hizo namba na kutoa michango kwa ajili ya usharika wetu. Vile vile tunaruhusu maoni. Uki scroll chini katika tovuti yetu utakuta kuna sehemu ya kutoa maoni. Tutakaribisha sana maoni ya aina mbalimbali ambayo utapenda kuandika. Unaweza ukaandika majina yako halisia, lakini kama unajisikia kutokuandika majina halisia, unaweza kuandika unacho jina lako lolote lile. Cha muhimu tu kuwa na barua pepe yako ambayo tunaweza tukakurudia katika kurespond au kujibu maoni ambayo umeyatoa, na maoni yako utaweka subject line yanahusu nini na ujumbe wenyewe, na kisha utatuma ujumbe huu. Utapokelewa katika ofisi ya mchungaji na utatunzwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi kama ambavyo wewe ungetamani ifanyiwe, ikiwa ni pamoja na huduma kadhaa za kimaombi. Unaweza kuona namna ya kuziandika katika peji hii. Nimesema kuna button ya huduma. Hii ni muhimu sana. Ukibofya huduma itakupeleka katika mahali ambapo si tu utaona hizi ratiba za wiki za usharika, lakini kwa wale ambao hawana namba za bahasha, hawajajisajili kama washirika wa Msasani, utakuta kuna link inakuambia kama unataka kuwa mshirika wa Msasani bonyeza hapa. Ukibonyeza hapo utapewa fomu maalum ambayo utaijaza hapo hapo online kupitia kwenye simu au kwenye kompyuta yako. Utatuwekea majina yako, barua pepe, namba ya simu, usharika unaotoka, alafu na mahali unapoishi. Utatuma maombi, yatapokelewa katika ofisi ya mchungaji, yatafanyiwa kazi, na kwa kuwa utakuwa umetuandikia barua pepe yako na namba yako ya simu, basi tutarudi kwako kukupa mrejesho, ikiwa ni pamoja na namba yako ya bahasha, pamoja na kukuunganisha katika mfumo wetu wa Kanzidata kwa ajili ya kuendelea kupokea taarifa kadhaa na kuhuisha kama ambavyo washirika wa Msasani wanafanya. Asanteni sana na niwahimize muendelee kujisajili katika Kanzidata yetu na kuhuisha taarifa zenu.